Kuhusiana na kesi ya kikatiba tuliyofungua mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 5 2021 dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na mkuu wa magereza wa jeshi la magereza kwa mambo mbalimbali ambayo tuliyabaini sisi kama wahanga baada ya kukaa gerezani kwa nyakati tofauti. Mimi kukaa gereza la Rwanda pale Mbeya, alikadhalika na mchungaji Msigwa kukaa magereza mbalimbali kuanzia Iringa mpaka Dar es Salaam. Sasa kuna vitu tulivibaini mle ambavyo tuliamini kwamba vinatakiwa visemewe au vipewe attention ya umma na hata kwenda kutupelekea kwenda mahakamani kutaka aidha vitu vitenguliwe au vitafsiriwe tofauti namna gani vinatakiwa viwe handled dhidi ya wafungwa. Mfano, kuna mifano halisi ya ukiukwaji wa mambo mbalimbali ikiwemo kushindwa kutambua utu wa wafungwa, kitu kinachodhalilisha utu wa watu wengi sana wanaokuwepo magerezani. Lakini kulikuwa na mambo kama swala la wafungwa kulazimishwa kupima ukimwi, kitu ambacho hakitakiwi kisheria, kikatiba wala kitaratibu zingine za kidunia za afya. Lakini pia kitendo cha kuwafanyisha wafungwa kazi bila kulipa, bila kupata malipo yoyote. Unakuta mfungwa amefungwa miaka 10, miaka 5, mle ndani anafanya kazi, kazi zingine za uzalishaji kabisa, mali zinauzwa, lakini mfungwa baada ya miaka 10 anatoka, anaachwa getini, hapewi hata fidia kidogo ya kile kitu alichozalisha, kuanzia viwanda vidogo vilivyokuwa kule mpaka hata mashambani kama kule kwetu Mbeya wafungwa wanalima sana. Lakini kulikuwa na swala tulilolalamikia, swala la utaratibu wa jeshi la magereza kuwapa wafungwa sare moja anapoingia bila kubadilishwa. Asilimia kubwa sana ya wafungwa mle ndani wako, tunaweza tukasema wanatembea uchi katika mazingira ambayo ni very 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 vulnerable kwenye masuala ya ubakaji na kadhalika, kwenye magereza ambazo kwa bahati mbaya unaenda gereza la wakubwa, lakini unakuta hata underage watoto wadogo wamefungwa pamoja na wakubwa, alafu mazingira yanakuwa kama hayo katika mavazi, watu wanatembea almost uchi, mazingira ambayo yana attract vitu vingine ambavyo pengine visingetokea kama kila mtu angekuwa yuko covered ile sawa sawa. Lakini pia tulilalamikia utaratibu wa wafungwa kulazimishwa kutotumia sehemu za haja kubwa pasipo kupata ruhusa ya askari magereza. Yaani baadhi ya magereza kwamba huwezi kwenda haja kubwa mpaka upate ruhusa ya askari magereza au system fulani ya command iliyokuwepo mle gerezani. Kwa hiyo kwa vitu kama hivi kuwa na utaratibu wa adhabu ya viboko kwa wafungwa wanaokutwa na hatia. Adhabu mtu unavyoenda unapofungwa tayari unakuwa umeadhibiwa na mahakama, lakini sasa unafika magereza mle unakutana na adhabu nyingine ambazo sio sehemu ya adhabu uliopewa, uliohukumiwa na mahakama. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tulivilalamikia na tulienda kupeleka mahakamani kufungua kesi ya kikatiba, na tumewaita hapa ili kuwataarifu sasa. Baada ya muda huu kuanzia tarehe 10 mwezi wa 5 2021, kesho ndio siku ambayo hukumu ya hii kesi tuliyofungua mimi na Reverend Msigwa tunatarajia inaenda kutoka hukumu yake. Msigwa.
Kwa pamoja tumeamini kwamba tumekuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa wahanga wa kukaa kule gerezani, tuliyoyaona tukaona si vema kwamba experience tuliyoipata na changamoto ambazo tumekutana nazo ambazo wanakutana wengi nazo wakiwa kwenye magereza tukakaa kimya. Kwa hiyo haya ni baadhi ambayo Mheshimiwa Sugu ameyasema, lakini kikubwa zaidi kwenye swala hili la kesi hii ya kikatiba, kwa nini tulifungua kesi ya kikatiba namba 13 ya 2021? Kwanza ile Prison Act, sheria ya ya magereza imepitwa na wakati ukilinganishwa na kwamba sheria ilivyotungwa miaka ya nyuma, mwaka 60 na ngapi huko nyuma, mambo mengi yamebadilika, hata Bill of Rights ilikuwa haipo ambayo ilikuja kuingizwa mwaka 85.
Ya magereza.
Kwa hiyo unakuta kuna mambo ambayo yanagongana. Kwa hiyo kwa interest ya taifa Tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Kwa hiyo hili jambo lina public interest, sio interest yetu peke yetu. Kwa hiyo tumewaita wanahabari kwamba yale ambayo tuliyazungumza mwaka mmoja uliopita tuliyapeleka mahakamani, tulifaili. Wakati tunatangaza kufaili kesi tuliwaita. Kesi imekwenda sasa, imefika hatima, kesho inatolewa hukumu. Tulitaka umma ujue na kupitia nyinyi wanahabari kwamba yale ambayo sisi tumeamini kwamba ni sauti ya wasiokuwa na sauti yasikike sasa, ni kwa namna gani serikali imetusikiliza au haki imetendeka au haijatendeka, lakini jamii ipate kujua kile kinachokwenda, kwa sababu hii ni haki ya ni kesi yenye interest ya jamii.
Ya jamii.
Haya ni mambo yanayogusa jamii. Sisi tumesimama hapa kwa sababu kwanza tulikuwa na platform, tumekuwa wabunge wa miaka 10 bungeni, tumekuwa na influence katika public. Ni rahisi kusema na kufungua kesi hii, lakini wako maelfu ya watu ambao wako kwenye magereza humo. Kuna wengine kama ndugu yangu alivyosema wako under age. Kuna wengine tumelalamikia mambo mengine hapa, kwa mfano kuvuliwa nguo wote, mna line up, mnakuwa naked, watoto na wakubwa, ni ukiukaji wa haki za binadamu. Tulizungumza mambo mengi maaskari kwa mfano kuvaa pedi, tunakuta wakagua wanawake, anavaa glovu wala anatumia glovu moja kuwakagua wanawake sehemu za siri, labda wanaweza kaingiza vitu. Haya ni mambo ambayo yanakiuka haki za binadamu. Hili swala wala halihusiani na mambo ya vyama, halihusiani na mambo ya ideology, hili linahusiana na haki za binadamu. Kwa hiyo tumeona kwa sababu jambo lenyewe limefika mwisho na tunatetea umma, tumeona tuwahabarishe watu kwamba ni vizuri mkawa aware kwamba hii kesi tuliyoifungua kesho sasa ndio hatima, na jamii ipate kujua, kwa sababu tunataka tuwe na sheria nzuri, utu wa mtu usitwezwe, watu wasionewe, wasinyanyaswe kwa mujibu za sheria za haki za binadamu duniani. Na mwenzangu amezungumza mambo mengi, mojawapo ya kwamba tulipokuwa kule gerezani tulipata fursa wengine. Mimi katika gereza la Segerea tulivyofungwa, tulifungwa miezi 5 kwa mfano sisi, lakini siku ya tatu yake tukavalishwa uniform, tunaambiwa twende kulima, kupanda mikorosho. Sasa unaenda kupanda mikorosho kwenye adhabu ya jaji hakusema mimi nikifungwa nikapande mikorosho, lakini wakati huo kuna wafungwa wengine kule ndani wanachapwa kama ng'ombe, yaani wale manyapara na askari magereza wanawatandika kama ng'ombe wanavyolima kupanda mikorosho au kabebe matofali. Hiyo ni kazi nyingine sasa nyongeza. Mle ndani wafungwa wakigombana au mfungwa akiwa mkorofi, kuna sheria zingine ndani ya gereza na wanatandikwa tena. Mtu anafungwa, wakati mwingine watu amefungwa ndani ya gereza lakini anapingu tena ndani ya gereza, mtu anapingu ndani. Sasa huu ni unyanyasaji mkubwa sana, ni unyama ambao sisi tuliona kwamba lazima tukawasemee wale ambao hawana nafasi ya kusema. Hii yote ni for national interest, for public interest, lakini kwa ajili ya umma wote, ili watu wayajue. Yawezekana labda sisi tusingeenda kule, wengine wasingeweza kwenda huko. Sisi tumebahatika kutembelea kule mahali, na inawezekana hata nyewe waandishi wa habari na watu mnaotusikia Tanzania, kwa inawezekana wengine hamjui, lakini kinachotokea kule behind the scene kinatweza utu wa binadamu.
Utu wa binadamu.
Kwa hiyo kwa kifupi, mambo mengi tuliyozungumza mnaweza mkapitia, hata nyewe wengine waandishi habari mpo, mnaweza mkapitia kwenye mitandao mkaona tulichokisema na nini ambacho tumeishtaki serikali kwa hicho. Kwa hiyo tunategemea hukumu itatolewa kesho, na nadhani labda tutakuwa mwisho wa kesi. Mambo mengine hatuwezi kusema sana sasa, hiyo ni juu ya wajibu wa kutafsiri mahakama na kutoa hukumu. Wajibu wa kutafsiri sheria na kutoa hukumu sio wa kwetu sisi. Sisi tulitimiza wajibu wetu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwakumbusha wanahabari. Kwa bahati mbaya sikuona hata gazeti moja lilikuwa linafuatilia hii kesi, sikuona chombo cha habari kinafuatilia hii kesi, lakini wakumbusha kwamba hii kesi ipo, imefika mwisho. Sisi kama Watanzania wazalendo, watetea haki, sauti ya wasiokuwa na sauti, nguvu ya wasiokuwa na nguvu, tumetimiza majukumu yetu.